Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zimeweza kutufikia na sisi tukaona ni bora tukujuze mambo yakiwa bado ya moto kabisa. Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kila siku bwana haishiwi matukio.
Ya kweli. Na yani sio yeye kwamba anafanya, wakati mwingine yenyewe yanaamua tu yanakuja automatic.
Ya yenyewe yani yenyewe yanajileta.
Yanajileta yenyewe tu, mnashangaa leo imekuwa hivi.
Unajua Diamond amekaa kinamna fulani hivi, yani matukio anamfuata, si yeye ndo anafuata.
Yeah. Yanafuata kweli.
Unajua zile kuna mtu kuyatafuta matukio.
Yeah.
Tulimuona kama nani, kama Meja Kunta kutaka kujiua.
Yeah.
Huyo manake amelitafuta tukio.
Yeye mwenyewe alitafuta.
Manake tuliona labda Harmorapa, huyu anatafutaga matukio, unajua, lakini kuna watu ambao matukio yanawafata wenyewe, unajua, yani mtu tu umekaa umerelax umetulia nini, unashangaa tayari kuna tukio fulani hivi ambalo limekuja ni amazing, na watu wanaweza kukuongelea au watu wanaanza kukuongelea kwa namna moja au nyingine.
Anatafuta matukio. Yanafuata wenyewe. Yeah. Kabisa.
Sasa iko hivi leo bwana, kitu kikubwa ambacho tunataka tukusanue ni kwamba Diamond Platnumz amekamilisha followers 10,000 plus milioni 10,000 plus milioni.
Milioni. 10.
Unajua baada ya amekamilisha milioni 10.
Yeah.
Jamani sio 10,000, milioni 10 plus. Yaani nikisema plus maana yake ni kwamba milioni 10 na ushare.
Na kuendelea.
Unaona na ka kitu kitu pale. Followers kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz baada ya kufikisha hivyo, naona hapa hivi amekuja akaposti kitu fulani hivi ambacho ni amazing. Kwanza ngoja tukusomee kwamba kwanza kuna ye mwenyewe anaposti 8,900, 8,909. Hizo ni posti tu ambazo alishawahi kuziposti toka amefungua akaunti yake.
Ambayo kupost toka amefungua account yake.
Aisee, Monde anajituma.
Sana.
Yaani popote pale, yani kwenye YouTube ndo usiseme maposti ni mengi sana.
Instagram.
Video 600. Wana Billboard, ya video 600 ndio alizonazo zote za YouTube.
Ilikuwa ni kwa mwaka ya za YouTube. Yeah.
Unaona, Billboard wanasema kwamba ndani ya mwaka mmoja, mwaka 2019 aliposti video takriban sijui 200 na ngapi.
Yeah.
Nyingi sana. Ukiangalia hapa hivi yeye amewafollow watu 948 tu.
Alafu
Kuna wengine ana viburi, unakuta mwingine ana milioni 10 followers lakini amefollow watu 0.
Alikiba.
Alikiba na milioni 5.
Alafu hajafollow mtu yeyote. Ipo 0 0.
Yaani mdogo wake, shangazi yake, dada yake, nani yake, hakuna mtu yoyote ambaye kamfollow.
Kuna mtu yoyote. Alikiba ana followers kama ana milioni 5 point kama 6 hivi.
Yeah.
Lakini hajafollow mtu yoyote.
Hajafollow mtu yoyote.
Yeah, kuna wengine labda kunaweza kuchukua, kuna wengine mfano kama Davido, yeye alikuwa amewafollow watu lakini baadaye alikuja akawa ni follow wote wale ambao kama amewafollow. Kwa hiyo hii ana 0.
Yeah, kone ana 0 kwenye watu ambao kawafollow.
Yeah, kwa East Africa Diamond anakuwa ndo msanii au mtu maarufu mwenye followers wengi East Africa, ni maana tunasema hizi nchi zote hizi Kenya, Tanzania, wapi, anakuwa mtu wa kwanza sababu milioni 10 sio haba, ni wengi sana. Unakuja na kwa
Kwa maana yake msanii yoyote yule ambaye anapatikana Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Kenya, hakuna mtu yoyote ambaye ana followers wengi kama ambao sasa hivi Diamond Platnumz kawafikisha.
yeah. Yeah.
Manake kwanza ni kitu kikubwa sana.
Sana sana.
Unajua ni kitu kikubwa mno kwamba wewe ukanda wako wa Afrika Mashariki hakuna mtu ambaye anakufikia followers. I say ni kitu cha kujivunia. Ni kitu cha kujivunia.
Nimeona,
Ni kama vile ambavyo ilivyo subscribers.
yeah.
Tukumbuke pia kule kwenye YouTube kwenye subscribers pia hapa East Africa hakuna mtu ambaye amemfikia, lakini pia hata kule Nigeria kule West Africa sidhani kama kuna mtu ambaye anamfikia Davido, Burna Boy, Wizkid wote.
Ni yeye. Nigeria kule wapi wanawazidi subscribers yanawazidi. Yeah.
Hakuna mtu ambaye kamfikia subscribers. Kwa hiyo Diamond Platnumz anazidi kuongoza kuwa na namba kubwa kwenye hizi digital platform mbalimbali. Na kitu ambacho mimi nataka niseme ni kwamba Diamond sasa wanasema numbers don't lie.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuja kumuongelea kwamba bwana Diamond ni mkubwa, vitu kama hivi pia ni utambulisho tosha kwamba bwana Diamond anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi kwenye ukanda wa jangwa la Sahara.
Kweli. Ana followers wengi.
Okay. Lakini vile vile ana followers wengi kwenye akaunti yake ya Instagram ukilinganisha na wasanii wote ambao wanapatikana East Africa sana. Ya huyu mwamba ni mkubwa.
Na hicho ni kipimo cha kwamba wewe ni msanii mkubwa, kwa sababu tunahata tukija kuangalia Justin Bieber na followers wengi. Alafu Hata nyimbo zake zinatembea sana. Yaani Justin Bieber ana followers wengi. Ukiingia kwenye YouTube yake ndo msanii ambaye ana views wengi duniani. Yaani hapo tunaongea duniani.
Kwa maana yake ana followers wengi, ana subscribers wengi.
Wengi, alafu na views wengi. Unaona?
Yaani maana yake huyo kaua vyote.
Ana kila kitu. Kwa Diamond kwa East Africa tukawa tumkubali. Kwa ile mambo ya utimtimu tunaweka pembeni, tunasema katembea.
Kwa maana yake huyu jamaa na yeye ana followers wengi, ana subscribers wengi, ana views wengi.
Wengi. Kwa Vinategemeana.
Maana yake kumbe hivi vitu vinategemeana. Vinategemeana.
Kwa maana yake watu wanampenda. Ukiona hivyo watu wanampenda ndio maana wanasikiza vitu vyake. Kwa bana, na wanasema siku hizi mambo ya mitandao ndo yanakupatia na nini ya biashara nini, watu wanaangalia numbers followers wanao, wanakupa madili tofauti tofauti kwa sababu tukimpa huyu hapa atatufikisha mbali. Kwa followers wanasaidia sana kwenye issue za biashara.
Yaani si tu biashara, lakini pia followers wengi wanasaidia hata kupush ngoma zako kwenye YouTube.
Ngoma zako, Yeah, kweli.
Unajua, yani ukiwa na followers wengi alafu hebu assume kama Diamond Platnumz leo labda ametoa wimbo alafu akampatia Cristiano Ronaldo, si ndio ana followers wengi?
Wengi.
Wengi, si ndivyo? So akampatia Cristiano Ronaldo akaipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, itakuwa ni moto Itakuwa ni moto kwa sababu wale ma followers wote unakuta wengi wao wako active.
Yeah, itatembea zaidi. sana.
Kwa hiyo unakuta kwa namna moja au nyingine kitu kinakuwa ni cha moto sana. Cha moto mno.
Kwa bana, tunaanza hapa, Diamond anaungana na mastaa wakubwa Afrika ambao wanakuwa na number of followers wengi. Tukianza kabisa, wa kwanza kutoka Afrika ni Davido. Akiwa na followers milioni 17.
Davido.
Davido Alafu, yeah, ametembea sana.
Ametembea.
Atakuwa na wakina Tiwa Savage. Tiwa Savage akiwa na milioni 11. Milioni 11, kwa hiyo amezidiwa milioni 1 Diamond.
Ya manake ukeshi tu anafikia.
Alafu
Huyo Tiwa Savage ajiandae.
Anifuata ni Yemi Alade. Akiwa na followers milioni 11 point, ana kama pointi nne Yemi Alade.
11.
Ya pointi nne, pointi nne. Alafu anakuja Wizkid ana milioni 10, 10.7. Kwa maana yake anamzidi Diamond milioni laki saba.
Laki saba.
Kwa wale wengine wakina Burna Boy wana 5 ambao wako kwenye kundi akina Harmonize huko Alikiba na Rayvanny wako huko chini.
Burna Boy kumbe wako huko.
Yuko chini sana. Kwa hiyo yeye anaungana na mastaa wenzake sasa wale wakubwa.
wakubwa, Vinara.
Kwa nani ni Mwalo Johnson bana amempost akasema da bonge la gap sana, maana mimi yeye ana milioni 3, anasema kuja nifikie hapo, kuja nifikie milioni 10. Na hisi Instagram tutakuwa imeshaacha kutumia watu. Anahisi kama vile zikafikisha hii milioni 10 ndani ya hadi 2035. Yaani kwa jinsi wanavyoenda followers wake.
Ndo anasema hivyo.
2035 zikafikisha milioni 10. Sasa
Kuanzia leo. Hata yeye unaweza kama atakuwa amekufa.
Yani si ndio hata anasema sidhani kama Instagram itakuwepo tena. Anahofia kama Instagram itakuwa imeshafutwa kuna mtandao mwingine tena mpya. Kwa sababu Tukija kuangalia kulikuwepo ma BBM imeshakufa, ilikuwepo mitandao ilikuwepo mingi walikuwa wanatumia zamani lakini kwa sasa hazipo.
Mwingine kabisa kweli.
Kwa hiyo bado hivyo.
I say, Diamond bwana, Diamond ametembea. Mimi kitu ambacho nakiona kwa huyu mwamba ni kwamba mafanikio kila siku yanazidi kuwa ya moto, yanazidi kuongezeka. Unajua, yani na hii hapa hivi ni kipimo cha msanii kwenda kuwa mkubwa. Unajua, aina alipo ni mkubwa lakini kwenda kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba vitu ambavyo Diamond bwana anazidi kuvipata kile itoa leo ni kipimo tosha kabisa kwamba anaenda kuingia ulimwenguni ambako ni yani kuungana na wale mastaa wakubwa ambao walianza game kitambo, ambao wanasifika, ambao wana majina, na yeye anaenda kuwa miongoni mwao. Unaona, kwa kitu kama hicho, unajua kuongoza ukanda fulani, yani unaongoza East Africa wewe mwenyewe peke yako, kitu kikubwa sana.
Lazima ujivunie kwa kila kitu.
Yaani wakikutana kwamba hivi mtu fulani anatokea East Africa, Diamond Platnumz ndo anaongoza kwa followers wengi, anaongoza kwa subscribers wengi, anaongoza kwa views wengi. Tena views anaongoza kwenye nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara wote, Nigeria yote, subscribers ndio siseme I say. Shout out sana Diamond Platnumz.
Pia unajua Kwa Tanzania tena ambao mtu kidogo ambaye ana followers wengi kwa wanaume ni Millard Ayo.
Millard Ayo.
Millard Ayo anaweza ana kama milioni saba point kama nne kama sijakosea. Afu Wema Sepetu ana 7.2.
Saba. Na leo huyu Wema Sepetu
Wema Sepetu ana kama 7.2.
Wacha tuangalie huyo Millard. Millard yeye ana 7.6.
Sita. Alafu Wema atakuwa na 4 au 6.
Unaona? Ukiangalia hapa hivi Wema Sepetu ana 7.3.
Tatu.
Unaona?
Kwa maana yake Millard Ayo anakuwa ni mtu ambaye Yeah,
Anafuatia. Ukiangalia Hamisa Mobetto ana 6.3. Ukiangalia hapa hivi Harmonize Tanzania yeye ana 5.7.
Saba.
Ukiangalia Ali K ana 5.6. Na watu wengine kadha kadha. Rayvanny Vanny Boy, Rayvanny Vanny Boy yeye ana followers wangapi hawa? Hebu ngoja ifunguke hapa. Ana followers milioni 5.2. Unaona kwani anatembea.
Anatembea sana, anatembea kwao bwana, shout out sana.
Millard Ayo pia anatembea, ametembea sana maana kufikisha 7.6 ni mtu ambaye hata hata ukiangalia number of subscribers anamfukuza Diamond.
Ameanza game kitambo,
Kwa hiyo maana yake na yeye anatembea sana.
Of course. Wote wako mle mle, au sio?
Mle mle.
Eh bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukuta tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.